E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimezidi kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kujikuta bwana vinapata attention ambayo sio ya kawaida kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu idadi kubwa watu inazidi kuiangalia issue katika namna ambayo ni ya kitofauti sana. Kumbuka kwamba imepata nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii hivi karibuni, ni issue ambayo ikiweza kuhusu moja kati ya rapper wakubwa sana duniani ambayo ana mafanikio makubwa sana sana duniani, nikimzungumzia P Diddy ambaye of course amekuwa ni moja kati ya story kubwa sana hivi sasa, na of course jina lake la P Diddy ni moja kati ya jina ambalo limeenda viral sana, japokuwa yuko na majina mengine kama vile Diddy lenyewe, lakini pia jina lake halisi akiitwa Sean Combs, lakini pia yuko na jina la Love ambayo anajiita Love, ambalo hili ameweza kulitumia maeneo tofauti tofauti, na hata mtoto wake wa mwisho anamuita jina la Love, lakini pia albamu yake ambayo aliweza kutoa hivi recently ya mwisho kabisa aliweza kuita Love. So ni mtu ambaye kwa ficha ya nje anapenda kuonekana kwamba ni mtu mwenye upendo, mtu ambaye anaishi vizuri na vitu kama hivyo, lakini ule wasifu wake wa ndani ni kidogo ambao umekuwa na mkanganyiko kweli kweli kutokana na skendo ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii, lakini pia na reference mbalimbali ambazo zipo na zimeweza kuonekana. So P Diddy bwana ni moja kati ya rapper mkubwa sana na ambaye ameanza muziki wake kipindi cha nyuma sana, ambacho of course alikuwepo yuko level moja na kina Jay-Z, watu kama vile mtu kama vile Jay-Z, mtu kama vile Kanye West, mtu kama vile 50 Cent ambao of course walikuwepo wako pamoja katika level kipindi hicho, lakini at the end of the day bwana, tumezidi kuona vitu ambavyo vimezidi kutokea hapa katikati, kwa sababu tumeweza kuona mtu kama 50 Cent anamkataa P Diddy kutokana na vitendo ambavyo vinaendelea, lakini pia mtu kama Jay-Z ameonekana yuko kimya, mtu kama Kanye West pia ameweza kumkataa P Diddy kwa vitendo ambavyo vinaendelea, kwamba ni mtu ambaye ameweza kujihusisha 100% na hata utajiri wake ambao yuko nao wa bilioni 1 USD dollars za Kimarekani umetokana na hii biashara chafu ambazo anazifanya kama za kuweza kuwasafirisha binadamu, especially kwenda kuwahusisha kwenye masuala ya kingono, lakini pia kumiliki wa silaha na magenge mbalimbali, lakini pia kuweza kuhusishwa na biashara ya kingono, kumiliki kampuni za kingono na vitu kama hizo. So kadi hizi scandals zinavyozidi kuendelea bwana, wale watu ambao walishawahi kuonekana wako na P Diddy kwa namna moja au nyingine wamekuwa kwenye trouble nzito sana, na tumeweza kuona kwa hapa Afrika watu kama vile mtu kama vile Burna Boy ameweza kuhusishwa na skendo hizi za P Diddy kwa sababu zimeweza kuvuja baadhi ya pictures zikiweza kumuonesha Burna Boy akiweza kuonekana katika mazingira fulani, na hizi sometimes zinakuwa ni zile picha ambazo watu sasa wanakuwa wanazi edit kwa ajili tu ya kuweza kuchukua ile attention kutokana na hichi ambacho kinaendelea. Vivyo hivyo hata kwa Diamond Platnumz ambaye of course naye alishawahi kukiri kwenye moja kati ya interview ambayo iliweza kufanyika kipindi cha nyuma kwa kuweza kudai bwana alifika nyumbani kwa P Diddy na of course kuna vitu vingi ambavyo aliweza kuvifanya, lakini hakwenda peke yake, alikuwa yuko na manager wake ambaye Babu Tale, lakini pia alikuwa yuko na photographer wake ambaye si mwingine bali ni Rukamba. So kuna vitu vingi ambavyo viliweza kufanyika pale na mambo mengi sana ambayo aliweza kuyafanya pale, lakini at the end of the day bwana, vyote viliweza kuonekana kwamba kwa kipindi kile viko safe, lakini vilikuwa vinaendelea kukuza ile brand yake, lakini kadri ambavyo vitu vimekuja kutokea hivi karibuni vimeweza kuharibu ile taswira nzima ya kwamba walienda pale kwa ajili ya kupata exposure, kupata experience ya kwamba hawa watu wanafanya vitu kwa namna gani na vitu kama hivyo, mpaka nini muziki wao unakuwa zaidi, lakini kwa sasa hivi wanaonekana kama ni watu ambao wanaweza kurubuniwa kwa namna moja ama nyingine. So issue hii bwana, kumbuka kwamba inawahusu familia pia kwa kiujumla, kwa sababu anapozungumziwa Diamond Platnumz direct, basi inaatakiwa familia yake pia kwa kuweza kuonekana kama vile inaibishwa kwa namna moja au nyingine. So wazazi bwana, kwa upande wa Diamond Platnumz inaonekana dhahiri shahiri hizi taarifa ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii zimeweza kumwathiri kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu pindi bwana Office Diamond Platnumz anavyoshutumiwa na hizi, kwa sababu ni shutuma ambazo zipo kinegative zaidi, na of course zimekuwa zikimwathiri hata kisaikolojia kwa namna moja nyingine, kwa sababu si kitu kizuri. Vivyo hivyo bwana, kinampa attention mbaya pia hata mama yake na Diamond Platnumz, kwa sababu simu zinakuwa ni nyingi, watu wengi wanakuwa na comment pia hata katika page yake katika namna fulani ya kimatusi, lakini pia akipita hata kwenye page ya mtoto wake pindi ambapo anakuwa na posti chochote, basi anajikuta bwana anaona matusi mengi sana ambayo mtoto wake anakuwa anayapokea kutokana na scenario kama hizi. Vivyo hivyo hata kwa mama yake na Burna Boy anajikuta bwana yuko kwenye hali ngumu sana kuweza kuona mtoto wake anapitia nyakati kama hizi za kuweza kushutumiwa katika vitu kama hivi ambavyo vinajihusisha na masuala ya kuweza kulawitiwa na mtu kama P Diddy ambaye of course ni moja kati ya watu ambao Ameweza kuwa ni headline kwelikweli kwa hivi karibuni kutokana na vitendo vyake ambavyo anavifanya, na of course ndivyo ambavyo imeweza kumpeleka jela na vitu kama hivyo kuweza kumfanya pia aweze kukosa pia dhamana ya kuweza kutoka na vitu kama hivyo. So ni issue ambayo imechukua attention kwelikweli katika mitandao ya kijamii na kuweza kufanya issue hii bwana imeweza kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana mpaka hivi sasa. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kuweza kufanya idadi kubwa watu bwana kuweza kushangazwa na hizi issue ambazo zinakuwa zinatokea kwa hivi sasa, kwa sababu idadi kubwa watu bwana inazidi kuangalia hawa ma celebrity katika namna tofauti. So kwa asilimia kubwa sana familia pia zimezidi kuumizwa na skendo hizi ambazo zinazidi kusambaa, kwa sababu wanazidi kuaibika na wanazidi kuona kama vile wanazidi kupoteza ile taswira bora ambayo walikuwa nayo kwa kipindi cha nyuma, ambayo of course ilikuwa inajengwa na ile brand ambayo watoto wao walikuwa nayo, either ni Burna Boy alikuwa nayo katika kipande cha music wa Nigeria, lakini pia yeye mwenyewe katika profile yake na kuendelea kuongeza maokoto. Vivyo hivyo kwa Diamond Platnumz, ile profile yake pia inakuwa inaharibiwa kwa namna moja nyingine. So ni kitu ambacho of course kinazidi kufanya issue hii inazidi kuonekana kwamba ina waathiri zaidi pia hata wazazi, lakini pia kuleta attention ambayo ni mbaya kwa kiasi kikubwa sana. So kwa hao watu wawili kati ya Burna Boy na Diamond Platnumz wanaonekana bwana wako katika affection kweli kweli, hasa kisaikolojia, kwa sababu idadi kubwa watu, kumbuka hii ni issue ambayo ni ya kidunia, kwa sababu P Diddy anazungumziwa duniani kote. So obvious bwana kila sehemu ni kwamba wanakuwa wanatoa comment zao kutokana na hichi ambacho kimeweza kuhappen. So fikiria ni kwa jinsi gani ambavyo wanakuwa wana feel kwa hivi sasa na wako katika nyakati ambayo ni mbaya kiasi gani. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 20.